Lazima kuwe na ongezeko. Shida inayowapata watu wengi wasifanikiwe, wanapata hela zinayeyuka, wanafanya biashara zinaharibika, ndoa zinakuwa na shida, ni kwa sababu hayo maeneo yote hayana nguvu za Mungu. Ni kwa sababu hayo maeneo hayajapata nguvu. Unaweza ukawa na nguvu peke yako, lakini watoto uliowazaa hawana nguvu za Mungu. Unashangaa wanaanza kubadilika tabia. Unashangaa hawasomi shule, hawataki kwenda. Unashangaa hawakuelewi, hawakusikilizi mzazi. Kumbe watoto wako hawana nguvu ya Mungu yenye kuweza kuwalinda, kuwasaidia, kuwapigania popote wanapokuwa. Sasa adui anapokukosa wewe, anaanza kuangalia uzao wako. Akikuta uzao wako hauna nguvu za Mungu, anabadilisha akili, anaiba hiki kwenye akili zao, anaiba ufahamu, anapandikiza vitu vyake, anapandikiza kiburi, anapandikiza namna hii, kwa sababu mtoto hana nguvu ya Mungu. Lakini chochote kikiwa na nguvu za Mungu, sasa adui hawezi kuja kukupokonya, hawezi kuja kuiba kitu chenye nguvu ya Mungu. Sasa unapopata nguvu wewe na vitu vyako vyote, tayari kunakuwa na maongezeko makubwa. Mwaka unapokuja kuisha, kila eneo ulilokuwa unafanya limeongezeka. Umefanya hivi kumeongezeka. Ulikuwa na mradi huu umeongezeka. Ulikuwa na pesa kadhaa imeongezeka. Ulikuwa na moja mbili tatu kumeongezeka. Sijui tunaelewana wapenzi? Kwa lazima upate nguvu. Ukipata nguvu unakuwa ni mtu tofauti na wengine. Hapa Biblia inasema ile Mwanzo 7 na 20, Isaya 40:31. Isaya 40:31. Kama kuna mtu uko na anaweza kusoma Isaya 30.